Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ulipo katika ulimwengu huu unayesikiliza na kutega sikio lako. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Yatupasa tuzae matunda yapasayo toba, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kuiacha dunia. Kwa nini mtumishi ambaye unanisikiliza, ama baba ama mama ama kijana ama mzee, kwa nini nakuambia tupasa tuzae matunda yapatikanayo na toba, ili Mungu atuepushie yale aliyokusudia kuyaachilia duniani? Ni maono niliyoyaona dunia ikikabiliana tena na mafuriko makubwa zaidi ya yale ya Pakistani na maafa zaidi ya yale ya Pakistani. Hivyo kama mlinzi niliyewekwa ili niyaonayo niyatangaze, ili kila mmoja atakayesikia aamue kuzaa matunda yapatikanayo toba, kwa maana ni maovu yamepelekea hata Mungu kukasirishwa na kuleta maafa ambayo yanatokana na mafuriko yanayoikabili. Au tunaona Pakistani, tunaiona China nayo inakabiliana na mafuriko, tunaona maeneo mbalimbali Uganda, tunaona maeneo mbalimbali, ukiangalia pia Afrika Kusini, maporomoko katika miezi iliyopita. Lazima tujifunze na tuangalie kwa wale ambao tunajiona tuko salama, kwa yale mataifa ambayo yanajiona yako salama, kuna sababu ya kuhakikisha kila mmoja anakaa katika rehema, kila mmoja anazaa matunda yapatikanao na toba. Kwa maana katika maono hayo niliyoyaona, niliona maafa makubwa zaidi ya yale yanayotokea Pakistani hivi sasa, na watu nikajikuta nikiwa nawatangazia baadhi ya watu kununua vyakula kuweza kuvihifadhi, kwa maana mafuriko yatakapotokea yatafikia mpaka maeneo ambao watu wanatarajia kununua vyakula vyao ili kuweza kuhifadhi au kuweza kufanya kama matumizi katika nyumba zao. Nikajikuta na watangazia watu kwa habari ya kununua vyakula, yawapasa mnunue vyakula, kwa maana kuna mafuriko na maafa makubwa ambayo yatakabiliana na wale ambao Mungu amekusudia kuwaadhibu kulingana na maovu ambao wanadamu wanayatenda. Na hapa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, utaona namna gani ambavyo Mungu amenipa neno hili la Isaya 24 na ule mstari wa 3 ukisema, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Bwana ataifanya dunia kuwa tupu kabisa. Angalia sura ya Pakistani inafananaje sasa? Ni kama hali ya kuwa ukiwa ama kuwa tupu kabisa, kwa maana wanadamu wamejikuta wakisema Mungu hataigarikisha tena dunia kwa gharika. Lakini ukiangalia mafuriko yaliyoikabili Pakistani yanafanana na gharika, kwa maana kila kilichokuwa katika mwili kimeweza kufa, hata wanyama, hata wanadamu waliokabiliana na mafuriko ya Pakistani. Tumeona maelfu ya watu Pakistani, na sio takwimu rasmi, tumeziona zikiwa zimetangazwa kwamba watu wamepoteza maisha, na tunaona kwamba ni namna gani watu wanasema Mungu alifanya agano na watu wake kwamba hata waangamiza tena kwa gharika. Lakini kumbuka, Mungu ni Mungu wa kutimiza ahadi, lakini anatimiza ahadi pale ambapo wanadamu wanatimiza maagizo yake ambayo tulipaswa tuyaishi kwa hayo. Pale tunapovunja agano na Mungu, agano ni makubaliano, agano ni mapatano, kwamba mwanadamu akiishi maagizo ya Mungu kwa hayo ataishi. Manake tunaishi kulingana na maagizo na maagano. Kwa hiyo tunapovunja agano la Mungu, naye Mungu huvunja agano Kwamba ni kweli alisema atawagharikisha tena kwa maji, lakini leo tunaona analivunja agano lake kwa sababu ya makosa na maovu. Kwa maana hata mtu anapokuwa ameajiriwa akakutana na mwajiri wake, huwa anafanya patano ama anafanya agano, lakini ni namna gani ambavyo yule mwajiri anavyoweza kuvunja agano na patano? Kunakuwa na sababu ambayo inampelekea mwajiri yule kuvunja patano ama agano alolifanya na mwajiri wake. Hivyo tunaona Mungu ametuweka duniani na akajaribu kusema na Nuhu kwamba kizazi chako na kizazi kitakachokuja hata kigarikisha tena kwa gharika. Lakini tunaona Pakistani imefanywa tupu, hata zile nyumba zimeharibiwa vibaya, wale wanyama wameharibiwa vibaya, na ilihali Mungu alifanya agano kwamba hata wanyama wa nchi hata wagarikisha tena. Lakini leo wanadamu wamevunja agano. Walipovunja makubaliano na mapatano ya Mungu, Mungu naye anajikuta anasahau, na kwa namna nyingine sio tu kusahau, kuamua kabisa kwamba yale tuliyopatana anayaondoa kwa sababu ya makosa ya wanadamu. Na ikafikia wakati akanihabarisha, kwa maana ukiangalia katika YouTube, katika mitandao hii ambayo ya kijamii, kwenye hii chaneli yangu Yerusalemu TV, takribani kama miaka miwili imeshapita, nilishawahi kuweza kusema kwamba Mungu ataifanya dunia hii kuwa tupu, ataileta gharika ambayo itagharikisha wanadamu. Lakini akaniambia ni sehemu na sehemu ya dunia ataigarikisha, si katika maeneo yote. Lakini akasema kadri wanadamu wanavyoendelea kunichukiza, anaweza akawafuta wanadamu wote katika uso wa dunia. Ndio akanambia dunia hii itafanywa kuwa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Halafu mstari wa 4 unasemaje? Dunia inaomboleza, hata ukiangalia Pakistani inaomboleza. Halafu anasema inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Halafu anasema mstari wa 5, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziashi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndio sababu laana imeila dunia hii. Tunaona laana inavyoila dunia, tunaona Pakistani ilivyoliwa ni laana hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa wana hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Tunaona hata sasa maelfu ya watu wamekufa Pakistani, waliosalia wakawa wachache. Tunaiona China nayo inakabiliana na mafuriko na matetemeko, watu wanaosalia wanaendelea kubaki wachache. Hapa tuna sababu ya kujifunza kwamba Mungu amekasirishwa, ndio maana anataka tena kuigarikisha dunia, kwa maana anataka kulivunja agano lake ambalo waliliweka ili wanadamu watakapolishika waliishi kwa hilo. Pale wanapolivunja agano wanapelekea hatua hawawezi tena kuishi kwa hilo agano, kwa maana wanakuwa wamelivunja agano, wanakuwa wamevunja mapatano, wanakuwa wamevunja makubaliano, kwamba ukishika amri zake, usipovunja sheria zake na usipomwaga damu zisizokuwa na hatia. Manake damu zinapomwagwa katika nchi, dunia inakuwa imetiwa unajisi, nchi inakuwa imetiwa unajisi, na Mungu anaishi katika nchi pamoja na wanawake Israeli. Pale inapofikia watu kutenda hayo, ndipo Mungu anapokuwa anaamua kuigarikisha dunia kwa adha za mafuriko na adha za kila namna. Hivyo nimekuja kukuhabarisha juu ya maono niliyoyaona, dunia kukabiliana na mafuriko makubwa, na wale ambao Mungu atawanusuru ni wale watakaoshika sheria zake na amri zake. Na wapasa wale wanaoshika sheria zake na amri zake waweze kuhifadhi, waweze kununua chakula, kwa maana kuna maeneo mengi mtatazamia kwenda kununua vyakula na ukakuta yameharibiwa vibaya kulingana na mafuriko. Nikaona mafuriko yanasomba watu kutokea upande wa kulia na upande wa kushoto mwa dunia, na watu wakiwa wamesombwa wengi sana na mafuriko. Hivyo yatupasa kuhakikisha tunapaza sauti hata katika mitandao hii Ambayo tunaitumia ili kila mmoja aweze kumwomba Mungu, ili Mungu aweze kubadili hasira yake, kama vile Ninawi walipoamua kuomba na kutubu na kuvaa magunia na kuomba tangu aliye mdogo hata mkubwa, ndipo Mungu akaisikia sauti ya wana wa Ninawi, akaweza kugairi yale aliyokuwa ameyakusudia. Dunia kama kuzimia imezimia, dunia kama kupasuka imepasuka, kama kutikisika imetikisika, na mzigo wa dhambi umeielemea dunia, na sio muda mrefu dunia itakuwa haipo. Hivyo yatupasa, ili tulioko katika dunia tuendelee kuishi, yatupasa tushike sheria, maana ananiambia kwamba wamebadili amri, wameziashi sheria. Hivyo zile sheria za Mungu alizoziweka ili tuishi kwa hizo, tunapasa tuishi katika sheria za Mungu ili tuweze kuishi uzima ambao tumepewa kuishi hapa duniani, kwa maana ya niliyoyaona yanasikitisha sana. Baba, mama, kijana, popote ambapo unaweza kutega sikio lako, mwarifu na mwingine, ili kila mmoja akae katika magoti, atubu, avae magunia, amuombe Mungu ili Mungu aweze kugairi yale ambayo amekusudia kuyaleta katika dunia. Mungu akubariki we ambaye utaweza kufikisha jumbe hizi kwa wengine, ili kila mmoja aombe, ili tumuombe Mungu, ili Mungu aweze kuondoa ile hasira kali ya Bwana, maana umekuja wakati wa kisasi cha Bwana kuwalipa watu sawasawa na makosa walioyatenda. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Tekeleza wito huu. Amen.